الحمد لله الحكم العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابا هاديا للناس، من تمسك به فقد رشد ومن دعا إليه فقد هدي إلى صراط مستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون، ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي عن عصيانه تعالى ومخالفة أمره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo insha Allah au tutagawanya katika sehemu tatu. Tutazungumza kuhusu haki za wanawake juu ya wanaume, haki za wake juu ya waume, na haki za wake au za waume juu ya wanawake. Na wiki ya tatu tutazungumzia kuhusu nushuzul mar'a, ikiwa mwanamke ametoka kwenye taa ya mume, ni mambo gani au ni sharti gani Mwenyezi Mungu ametufundisha. Baada ya kila mmoja kujua haki zake, akatoka kwenye taa mwanamke yule akawa hafuati yale ya mume wake, basi ni sharti gani au ni mambo gani aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaanza kuzungumzia huququ zawjati ala zawjiha, haki za mke juu ya mume. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na mukae nao hao wanawake kwa wema, muishi nao kwa uzuri. Fa in karihtumuhunna, na ikiwa mutawachukia hao wanawake, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mukachukia jambo Mwenyezi Mungu akalijalia lina kheri jambo hili. Huenda tukapenda jambo likawa lina shari na sisi, na tukachukia jambo kumbe lina kheri ndani yake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum linisaihim. Tumesema sallallahu alayhi wasallam, imani ya mu'min wa kisawasawa au hajakamilika imani ya mmoja wenu kuwa na imani ya kisawasawa mpaka awe na tabia nzuri. Alafu mbora katika nyinyi ni mbora kwa watu wake, mbora miongoni mwenu ni mbora aliye nyumbani kwake alivyo bora, kwa sababu tuko baadhi yetu huwa ni wazuri tukiwa nje, tunasifika kwa uzuri, tunafanya mambo mazuri, tunasaidiana, lakini tukirudi ndani ya nyumba hakuna raha wala kusaidiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukitaka kuwa mbora basi ni mbora wa nyumbani kwako. Waqala alayhi salatu wassalam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake, kwa wake zake. Akiwa mbora huyo basi ndiye mbora wenu, na mimi ni mbora kwa watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na yeye ni mbora pia kwa wake zake. Wa akhiru ma wasa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha kana yatakallamu bihinna hatta talajlaja lisanuhu wa khaffa kalamuhu, ja'ala yaqul as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum wama malakat aymanukum la tukallifuhum ma la yutiqun. Ndugu zangu Waislamu, Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, katika pumzi zake za mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuondoka katika dunia hii, katika ulimwengu huu, alihusia haya mambo matatu, akiwaambia Waislamu na akituambia sisi ummati Muhammad, as-sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia jambo la mwisho katika maneno yake kuhusu kusali, kushikamana na kusali na wale waliomiliki mliomiliki kwenye mikono yenu. Bimaana na wao pia waamrishwe kusali, huo utafuatizia katika jambo la sala. La tukallifuhum ma la yutiqun. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, msiwakalifishe hao waliomiliki mikono yenu, mliowamiliki wao mambo ambayo hawayawezi, ukawapa kazi ni nzito ambazo hawezi kufanya. Allah Allah fi nisa fa innahunna awanun fi aydikum, yani usarau akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza katika mwisho wake wa kuondoka dunia hii, akihusia sala, kisha akasema na wahusia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muwafanyie wema wake zenu. Kwa sababu gani? Mwanamke ni awan, wanawake ni watumwa. Wakishakuwa kwenye mikono ya wanaume anakuwa anafuata amri yako, kwa hivyo ni mtumwa. Asiye atakuwa mtumwa ukawa utamdhalilisha. Baadhi yetu huwa tuitumia hii aya tukisema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba mwanamke hana haki, wewe utafanya utakayo, alafu ukiitoa aya hii mahali ambapo sipo. Mwenyezi Mungu asema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanawake, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa sababu gani? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa sababu mwanamume amefadhilisha kuliko mwanamke kwanza. Wa bima anfaqu min amwalihim, jambo la pili, kwa sababu mwanamume anatoa mali zake ndio akawa bora, lakini hakuwa mke hana haki. Utumie aya hii. Mwanamume tangu akitaka kuoa, akianza kuposa anatumia pesa mpaka mwisho wa maisha yake. Bimaana ukioa utatumia pesa zako mpaka kuondoka ulimwengu huu. Ndio ukaambiwa rijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyazungumza maneno yake haya mpaka ulimi wake ukawa hauzungumzi vizuri, anavyoyahusia maneno haya kwamba tuwafanyie wema wanawake. Akizungumza akisema, wanawake hawa mmechukua amana mbele ya Mwenyezi Mungu, watu wote walishuhudia utakapokuwa umesema kabiltu, nimekubali kuchukua amana hii, watu wote walikuwa ni mashahidi wako, umechukua amana hii. Kwa nini sawa sasa iwe utamdhalilisha mwanamke kama huyo? Wastahlaltum furujahunna bikalimati llah, na muhalalishiwa uchi zao kwa kilma, kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enye ndugu zangu Waislam, yajibu lizawjati ala zawjiha huququn kathiratun thabatat laha biqawlihi ta'ala walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Mwanamke ana haki na mume ana haki. Kama sisi tunavyotaka kutekelezewa haki zetu, huwa tuwakali sana juu ya wake zetu, tukasahau kwamba na yeye pia ana haki juu yako. Kwa hivyo ziko haki za mke ambazo ziko juu ya mwanamume, lazima zitekeleze haki kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na nyinyi pia na wao pia wana mfano, na wao pia wafanyiwe wema kama mnavyofanyiwa nyinyi wema. Kwa hivyo kila mmoja ana haki zake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi asema inna lakum min nisaikum haqqa wa linisaikum alaykum haqqa, nyinyi muna haki kwa wanawake, kwa wake zenu, na wao wake pia wana haki kwa juu yenu, yani juu ya waume zao. Miongoni mwa haki za mke juu ya mume, mwanamume ambaye ndio atakayezitekeleza haki hii, ya kwanza, nafaqatuha min ta'amin wa sharabin wa kiswatin wa sukna bil ma'ruf, liqawlihi alayhi salatu wassalam liman sa'alahu an haqqi almar'ati 'ala az-zawji tut'imuha idha ta'imta wa taksiha idha iktasaita wa la tadribu alwajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bayt. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Hibban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaulizwa na mmoja akimwambia haki ya mke juu ya mume. Amuuliza Rasulullah, ataka kujua haki ya mke juu ya mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tut'imuha idha ta'imta, umlishe unachokula. Kumlisha mke, kumvisha na kumnulia mavazi Ni katika haki zetu, ni katika haki ya mume, humfanyii favor. Huo utamwambia wewe shukuru, mimi nakulisha. Ni haki yako umfanyie, na usipomfanyia wapata madhambi. Huyu ameuliza Rasulullah, ataka kujua haki ya mke juu ya mume, amwambia tutimuha idha ta'imta, jambo la kwanza umlishe unachokula wewe, wala vizuri wala mahoteli makubwa makubwa, lakini ahali yako mwachie shilingi 50, mwambie utaangalia chochote ule. Hujafanya uadilifu. Kile unachokula na yeye umlishe. Wataksiha idha ktasaita, na umvishe unachovaa. Wangapi na wangapi tangu waolewe pengine miaka 10, nguo ni ile ile aliyokuja nayo kutoka kwao, lakini yeye kila mwezi yuwanunua, kila wiki yuwanunua, akawa atavaa na mke wake avae. Ni haki pia yeye umnulie. Wala tadhribul wajha, wala tadhribil wajha, wala usimpige uso. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha sahaba huyu, mwanamke hapigwi uso. Kupiga, Mwenyezi Mungu amesema wapigwe wanawake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitafsiri kupiga kwenyewe kusiwe ni kuumiza, kusiwe ni kutia alama, kusiwe ni kumpasua, ukampiga kama kumtia adabu. Wala tadhribil wajha, wala usimpige mwanamke uso. Wala tuqabbih, wala usimuite kwa majina mabaya. Ukawa utamuita mke wako kwa majina mabovu, majina mabaya. Mimi nishashuhudia watu, mtu muite mke wake paka, huyu paka wangu yuko wapi? Subhanal musta'an. Mke wako uliochukua amana, aliyekuzalia watoto, leo wauliza hivyo. Wala tuqabbih, Mtume asema wala usimuite kwa majina mabaya. Wala tahjur illa fil baiti, na wala usimgure mwanamke ukimtia adabu, katika kumtia adabu isipokuwa nyumbani. Baadhi yetu utamgura mwanamke ukalale nje hoteli au kalale nyumba nyingine. Tumesema usimgure isipokuwa ndani ya nyumba. Ikiwa rumu yako ni ile, muache yeye alale, wewe nenda rumu nyingine, nenda rumu ya watoto, nenda mahali pengine ukalale, lakini ndani ya nyumba, usiwe utatoka ndani ya nyumba ile. Hiyo ni haki ya kwanza, alistimtaa. Miongoni mwa haki za wanawake zilizoko kwa wanaume, alistimtaa ni kuingiliana naye mwanamke huyo. Fayajibu alayhi an yataaha walau marratan fi kulli arba'ati ashhur liqaulihi ta'ala lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ndugu zangu Waislamu, iwe mwanamume yule ataingiliana na mwanamke yule, mke wake wa halali, hata kama ni baada ya miezi 4, isipite miezi 4. Ikiwa utajitenga sana na mkeo, lakini isipite miezi 4 uwe umeonana naye katika kitendo cha jimaa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar siku moja katika kupita pita kwake usiku, alikuwa yuwapita akitembea sana kupita usiku. Sayyidina Umar akaja akamsikia mwanamke mmoja yuwasema maneno haya, ala tala hadha al-lailu wazwajja janibuhu walaysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu tukhsha awaqibuhu lahurrika min hadha as-sariru jawanibuhu makhafata rabbi wal haya'u ya'nini wa ikramu ba'li an tunala maratibuhu. Haya ni maneno alikuwa akizungumza huyu mwanamke kwamba usiku umekuwa mwingi na sina mtu wa kulala naye ubavuni mwangu, sina mtu, sina kipenzi aliyoko ubavuni mwangu. Wallahi lau sikumuogopa Mwenyezi Mungu hichi kitanda kingetingisika leo, bimaana ingefanya zinaa. Lau sikumuogopa Mwenyezi Mungu hichi kitanda kingetingisika, lakini kwa ajili ya kumuogopa Allah na haya kunizuia mimi na kumuheshimu mume wangu, ndio nikamtii mume wangu na kumuogopa Allah. Lakini lau si hivyo, kitanda hichi kingetingisika kwa sababu ya zinaa. Sayyidina Umar aliposikia maneno haya akamfuata mwanawe Hafsa akamwambia, Hafsa, wewe ni mwanangu. Hafsa binti Umar, alafu wewe ni mamangu Ummul Mu'minin. Hafsa ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, usione haya, hebu niambie mimi, mwanamke aweza kukaa kwa muda gani kumkosa mume wake? Aweza kuvumilia kwa muda gani kwa kumkosa mume wake? Hafsa akamuonesha babake, akimuonesha hivi, yani nne, alafu akamwambia soma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyesema, lilladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wale ambao kwamba watajitenga na wake zao, wamewapa adabu au wamejitenga, basi wasijitenge zaidi ya miezi 4, isipite iwe umeonana naye mwanamke kama yule. Kwa hivyo alipomuonesha Hafsa, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu Akawa yeye awwalu man sanna qanun aljihad wa an la yubqa almujahida fi mayadini alqital akthara min 4 ashhur. Sayyidina Umar akaweka kanuni kuanzia siku hiyo, akaweka kanuni wanaume walioko jihad wasipite zaidi ya miezi 4. Ikawa watu watabadilishana, wamemaliza miezi 4 warudi mjini ili na wao watekeleze haki za wake zao, na wale waliokaa mjini waende wakapigane jihad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni haki yake miongoni mwa haki zao. Alqasmu laha biladli in kana lizawjiha nisaun ghayruha, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam man kanat lahu imra'atani yamilu li ahadihima anil ukhra jaa yawma alqiyamati yajurru ahada shuqqayhi saqitan aw ma'ila, rawahu Tirmidhi. Sharti ya tatu au miongoni mwa haki ya tatu ya wanawake au haki ya wanawake iliyoko kwa wanaume ni kufanya uadilifu. Uwa utamfanyia uadilifu mwanamke huyu ikiwa una wake zaidi ya mmoja. Leo kuna watu wameoa kwa siri, asema bwana, mke wangu hajanipa ruhusa. Mke hatoi ruhusa ya kuoa, alafu umeoa kwa siri. Ule mke wako uliomuoa kwa siri kwa halal, wamfanyia uadilifu, umemgawanyia siku, wampa haki zake, wasema mimi la, nimefanya hivi. Je, kuna maandishi yoyote wewe na yule mlikubaliana? La, kama hakuna, wamfanyia dhulma mwanamke yule, humfanyii uadilifu. Kwa hivyo miongoni mwa haki zao ni kumfanyia uadilifu ikiwa una mke zaidi ya mmoja. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahum ra'atan, yoyote atakayekuwa na wake zaidi ya mmoja, yani ana wake wawili, yamilu li ahadihima anil ukhra, akawa yuwalemea upande mmoja. Ana wake lakini mmoja yeye zaidi kwake kuliko wengine, akawa yuwalemea upande mmoja. Jaa yauma alqiyamati yajurru ahadi shuqqaihi saqitan au maila, atakuja siku ya kiyama amebendi upande mmoja. Hiyo ni dalili exhibit tosha, proof kwamba huyu ulimwenguni ilikuwa hana uadilifu na wake zake. Atakuja ameinama upande mmoja, bega moja limeshuka chini. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa hafanyi uadilifu katika wake zake. Huyu ampenda zaidi au huyu amwangalia zaidi kuliko huyu. Na hilo ni jambo ambalo kwamba mapenzi huwezi kuyakadiria ukayagawanya sawa, lakini je, mambo mengine yote utamfanyia uadilifu? Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail fatadharuha kalmuallaqa, na nyinyi hamuwezi kufanya mapenzi yakawa sawa sawa. Allah asema katika Qur'an, walan tastati'u, ametumia lan, ni jambo haliwezekani uwe utawapenda mapenzi yao wote yawe sawa. Walau harastum, hata kama mwataka kufanya hivyo, ufanye bidii sana mapenzi yao yote uyaweke sawa kwenye moyo wako, hutaweza kwa sababu ya udhaifu tulionao. Allah akatwambia fala tamilu kulla almail, basi msilalie upande mmoja. Hamwezi, basi usilalie upande mmoja. Fatadharuha kalmuallaqa, huyu wa pili akawa kama kwamba ametundikwa, hajulikani ameolewa wala amewachwa, atamani ardhi ipasuke. Ana mwezi hamuoni mume wake, na yuko hapa hapa, ana wiki hamuoni mume wake. Kwa hivyo hamuwezi, lakini fala tamilu kulla almayl, musilemee mukawa mumelemea upande mmoja mukamfanya huyu mwingine kalmuallaqa, ni kama aliyetundikwa, hajijui amewachwa au bado yuko katika ndoa. Ndugu zangu Waislamu, wa muasharatuha, miongoni mwa haki zao ni kuwafanyia wema bil ma'ruf, wanawake kuwafanyia wema. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'rufin wala tumsiku dhiraran lita'tadu waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa. Kukaa na mke kwa wema, kukaa na mke kwa uzuri, kwa upole, ukawa na wewe utakuwa na huruma na yeye, utakuwa na imani na yeye, kwa sababu mwanamke ameumbwa na ubavu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fa innal mar'ata khuliqat min dhal'in wa inna a'waja fi dhal'in a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsu bin nisa'i khaira. Mwanamke ameumbwa kwenye ubavu, ameumbwa na ubavu. Utakapotaka kuunyosha ubavu ule unyosheke, utauvunja. Kuuvunja nkule kuachana na mke wako. Kwa hivyo, na utakapouacha ule ubavu ukawa vile vile, bila shaka utakuwa vile vile umebendi tu, haukunyoka, umekunjana. Kwa hivyo fastausu bin nisa, lazima tuvumiliane ndugu zangu Waislamu. Wameumbwa hivyo hawa.
Wanazo sifa zao mpaka tutukuliane huruma, tutukuliane mambo yatakayotokea pale ndani ya nyumba. Umar radhiallahu anhu, siku katika masiku, bwana mmoja alikuwa yuenda kumshtakia Sayyidina Umar mke wake huko nyumbani hakukaliki. Akifika nyumbani kwa Umar, asikia Umar na yeye apewa mashtaka na nyama za kimya, hajibu. Bwana huyo akasema, idha kana hadha halu amiri almu'minina fa kaifa hali, ikiwa hii ndio hali ya amiri almu'minin, mwanamke yomtolea maneno yote haya hamjibu, yeye ni amiri almu'minin na nyama za kimya, je, hali yangu itakuwaje? Bimaana mimi nitafanyaje? Na mimi ninakwenda na mashtaka. Huyu bwana akarudi akaenda zake. Alipokuwa yuashuka yuenda zake yuondoka, Omar alikuwa shamuona yuko ndani, akamwambia uenda wapi Sheikh? Akamwambia bwana, nimekuja kukupa mashtaka, lakini nimefika nasikia na wewe ni hayo hayo unayoambiwa na humjibu lolote mwanamke huyu. Sasa nikaona hali hiyo ilivyo kama ilivyo kwangu, niona ndani zangu. Omar akamwambia la, njoo. Akamuelezea, akamwambia lazima tutukuliane, umpe haki yake. Mwanamke huyu anipikia, mwanamke huyu anikandia mikate, mwanamke huyu anifulia, mwanamke huyu anyonyesha watoto wangu, na haya mengi si katika haki yake, yuwanifanyia. Mwisho amenifanya, amenihifadhi mimi nisende katika haramu. Kwa hivyo ni lazima tutukuliane. Ukawa ukanisikia mimi sijibu kwa sababu ni muda mdogo tu yatakwisha. Akamwambia kwa hivyo na mke wangu nifanye hivyo. Akamwambia naam, na wewe pia nenda ukafanye hivyo hivyo katika ahali yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuwafanyia wema wanawake, Mwenyezi Mungu asema mkikaa nao kaeni kwa wema, na ikiwa mtaachana pia ni kuachana kwa wema, lakini isiwe mutawaweka muwafanyie madhara au muruke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Atakayefanya hivyo faqad dhalama nafsa, ameidhulumu nafsi yake. Waqala Allahu ta'ala walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanawake na wao wana haki kama sisi tulivyo na haki yetu. Miongoni mwa haki nyingine, an tuqima indaha yawma tazawujihi biha sab'a in kanat bikra wa thalathan in kanat thayba, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam lilbikri sab'atu ayyam walithaybi thalathu thumma yaudu ila nisaihi, rawahu al-Imamu Muslim. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa haki zake ukae kwa mke utakayemuoa siku 7, ikiwa ni mwanamwali, ikiwa ni bikra huyu uliyemuoa, na ikiwa ni mke mkuu ukae siku 3 kisha urudi kwa wake zako. Umeoa ni mwanamwali bikra, siku 7 wewe uende kwa mke mwingine. Na ikiwa ni mke mkuu siku 3, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim, Mtume asema lilbikri sab'atu ayyam, kwa bikra, kwa mwanamke mwanamwali siku 7, walithaibi thalathu, na kwa mwanamke aliolewa ni siku 3. Thumma yaudu ila nisaihi, kisha urudi kwa wake zako ukimaliza siku hizo. Miongoni mwa haki zake umfundishe mke wako, uo utampa ilmu, umfundishe. Ikiwa wewe utamfundisha mke, basi umeokoa mujtama au umeokoa sehemu kubwa ndani ya nyumbani kwako, kwa sababu al-ummu madrasa, mama ndiye kila kitu pale. Asipokuwa yeye na ilmu, asipokuwa yeye hapendi sala, yeye hapendi mambo ya kheri, usitarajie kizazi chako kitakuwa katika hali nzuri, kwa sababu masaa mingi ni mama yuko nao watoto wake. Kwa hivyo ni miongoni mwao, ni katika haki yako umfundishe mke yule. Miongoni mwa haki yake an yardha bima qasamahu Allahu laha minha, uridhike na kile alichokizaa mwanamke yule. Min auladin dhukuran au inatha, katika watoto wanaume au wanawake. Wa an la yusia ilaiha wa yaghdhabu minha, na wala usimfanyie uovu au ukamkasirikia, kwamba mwanamke gani huyu azaa watoto wa kiume tu, mimi nataka mtoto wa kike, au mwanamke gani huyu azaa wake tu, mimi nataka mtoto wa kiume, ukawa utamfanyia ubaya. Uridhike na kile alichokizaa mtoto kama mwanamke kama yule. Allah sema subhanahu wa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard. Ikiwa amezaa waume amezaa wake, useme alhamdulillah. Huenda na wengine Mwenyezi Mungu akawafanya akima, wakawa ni matasa, hawazai. Allahu asema subhanahu wa ta'ala, lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yahabu liman yashau inatha, humpa amtakaye. Yahabu liman yashau, humpa amtakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukura, na mwingine humpa watoto wa kiume, akawa amezaa wasichana watupu na huyo amezaa wavulana watupu. Wa yahabu liman yashau au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au wengine Mwenyezi Mungu yuwachanganyia akawapa wa kiume na wa kike. Wayaj'alu au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wayaj'alu liman yashau aqima, Mwenyezi Mungu asema na wengine huwafanya wakawa matasa.
Hawana amri yoyote wale wake wote, au sote tutategemea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wengine atapewa waume watupu, wengine watachanganyiwa, wengine watafanywa ni matasa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana amri yoyote. Na saa nyingine utamlaumu yeye, kumbe weakness iko kwako. Kwa hivyo huo utaridhika na kile alichokuzalia. Bwana mmoja alikuwa akiitwa Abu Hamza. Huyo alioa akazaa watoto wa kike, kila akizaa mke wake mtoto wa kike, akawa hana raha na mke huyu. Akaoa mke mwingine, akizaa yule akaa azaa watoto wa kiume, na ataka watoto wa kiume. Akawa nyumba hii ya watoto wa kike haipiti, haiangalii, watoto hawaangalii. Siku katika siku akaja akasimama mtoto wake akimwambia, akipita ndani ya mlango wake. Abu Hamza hupita ndani ya nyumba hiyo watoto wa kike, akienda katika nyumba watoto wa kiume, akimwambia mali Abi Hamza la yaatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalidu albanina tallahi ma dhalika fi aidin. Yuko wapi babake Hamza? Halali kwetu, yuwalala nyumba nyingine, kwetu haji. Amekasirika baba yetu kwa sababu hatukuzaa mtoto wa kiume. Wallahi twaapa kwa Mwenyezi Mungu na apa kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatuna amri isipokuwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hatuna uwezo wowote wa kuzaa wa kike au wa kiume isipokuwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba huyu aliposikia maneno haya akarudi katika nyumba yake, akajua Mwenyezi Mungu hufanya analolitaka. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake, nimepita ndani ya pepo na nikapita kwenye moto, nikaona motoni wanawake wako wingi. Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tutakuwa wingi motoni? Na akamwambia, naam, nimewaona wengi katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Akamwambia, jambo la kwanza, tukthirna laana, mwakithirisha kulani, mwapenda sana kulani, kila kitu kidogo ushatoa laana. Mama mwanamke yuko tayari au ana haraka ulimi wake wa kulani. Akaambia jiepusheni na jambo kama hilo. Jambo lingine, yukfirna al-ashir, wana dharau au hawaoni ihsani ya mume. Unaweza kukaa naye miaka 15 20 katika hali itakayokuwa, lakini siku katika siku uje ukose kile anachokitaka, utamsikia sina kheri yoyote ninayopata kwa mume wangu. Miaka 20 mpaka mume jukuu, ilikuwa hakuna kheri unaoyapata. Kwa hivyo wakawa wanawake hao wanadharau huduma umezao, anafanya anavyofanya, lakini ikawa yeye akikosa siku ile aliyokosa au kile alichokikosa kulingana na mume hana cha kumpa, basi akawa ataidharau siku zote zile, akawa atasema sina neema yoyote ninayoipata kwa mume kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa haki zao ni kucheza na wao, kufanya machezo na wao. Usiwe utakuwa ni mkali tu kiasi cha kwamba akiona mume wake hayuko yeye wafurahi ndani ya nyumba, lakini akisikia yuagonga mlango amekuwa kama mateka, hana raha ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akicheza na wake zake, akifanya mzaha na wake, akitoka na Bibi Aisha siku moja wakishindana mbio katika hali ya kutiana mapenzi na kufurahi. Bibi Aisha akishindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha siku nyingine akawa amezidi mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda Bibi Aisha akimwambia, faqala hadhihi bitilki, leo ninakushinda wewe. Katika zile furaha kila siku yuwamshinda Bibi Aisha, lakini Mtume siku alipomshinda akamwambia leo nimekushinda, akawa katika furaha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa haki zao, miongoni mwa haki zao istihbabu idhnihi laha fi tamridhi ahadi maharimiha wa shuhudi janazatihi idha mata wa ziyarati aqaribiha ziyaratun la tadhurru bimasalihi zawj. Ndugu zangu Waislamu, kumpa ruhusa mwanamke ende akamuuguze mtu wake, akamuuguze jamaa yake. Tumekuwa tumewafunga kiasi cha kwamba mamake, babake, mtu wake yuaumwa, akuomba ruhusa, lakini wewe hutaki kuitoa. Kwa hivyo ni uzuri iwe utawapa idhini ruhusa, ende akamuuguze katika mmoja wa watu wake, au akashuhudie janaza, bimaana akazike, au akawatembelee jamaa zake, lakini ziara ambayo kwamba haitakuwa na madhara ya yule mume. Ikiwa mahali pale kutakuwa na madhara, basi mume akimkataza asiende naye asiende, lakini umpe ruhusa iwe yeye na yeye atawatembelea jamaa zao. Huwa tumewaweka ndani ya majumba, akitaka kwenda pia ukamwambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndugu zangu Waislamu, mwanamke mmoja, kisa kilichotokea juzi, aliwacha kumsikiza mume wake akimwambia pepo ziko chini ya wazazi. Naam, Pepo. Wazazi ni watu watakaowatii, lakini kumbuka utakapokuolewa na mume, uko kwenye dhima ya wazazi wako, uko kwenye dhima ya mume wako. Mume wako atakapokwambia nenda, utakwenda pale, na usiende, usiende pale, kwa sababu Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwanamke atakaposali sala zake tano, akafunga Ramadhani yake, akamtii mume wake vizuri, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia ingia peponi kwa mlango unaoutaka, kwa sababu ya taa ya mume. Lakini atakwambia mume, mamangu, mimi nikusikize wewe mamangu, wewe pale umetoka kwenye dhima ya wazazi, sasa uko kwenye taa ya mume. Lazima ukitaka kwenda mahali uwe utamjulisha mume wako. Na ni uzuri ndugu zangu Waislamu kuwapa ruhusa ili waangalie yale ambayo kwamba yana maslahi na yeye katika familia yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema la yufriqu ay la yubghidhu mu'minun mu'mina in kariha minha khalqan radiyallahu minha akhar, radhiya minha akhar. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mu'min wa kiume au mu'min wa kike wasibughudhiane, bimaana wasichukiane. Ikiwa utamchukia mke yule kwa tabia fulani, bila shaka atakuridhisha kwa tabia nyingine. Huwezi kumchukia kwa tabia zote. Iwe utamchukia jambo fulani analo mke wako, lakini kuna mengine atakuridhisha nayo ambayo wewe unafurahi. Kwa hivyo itakavyokuwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wasibughudhiane. Ikiwa wewe utamchukia kwa sifa fulani, basi bila shaka utapata sifa ambazo kwamba ni nzuri utakazozipenda. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusia fastausu bin nisa'i khaira. Ndugu zangu Waislamu, tuwafanyie wema wake zetu au tukae nao kwa wema, umfanyie haki yake kama vile ulivyo na haki. Leo utamwona mtu arudi saa 8 za usiku, amwambia mke wake arrijalu qawwamuna ala nisa. Amejipamba, amekaa vizuri, amngojea mumewe tangu amekaa mpaka nzinzia lala, akiingia saa 10 za usiku bwana, alafu atoa aya arrijalu qawwamuna ala nisa. Kweli waume ni wasimamizi, lakini si katika mambo hayo. Kama wewe hutaki kweli yeye aende usiku, na wewe bila shaka mpe haki yake, huo utarudi ndani ya ile nyumba. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni miongoni mwa haki za wake zilizoko juu ya wanaume, na insha Allah wiki ijayo tutazungumza zao wanawake ambazo wawafanyie waume zao, alafu tuzungumzie nushuzul mar'a, mwanamke akitoka kwenye taa ya mume. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametufundisha nini? Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun majid. Warḍ Allahumma ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wansur juyush al-muslimin, wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa khudhul man khadhala din Muhammad. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafiha al muhimmat. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin, Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin, Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin, warham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma akrimna wa la tuhinna, wa'tina wa la tahrimna, wazidna wa la tanqusna, warfa'na wa la tad'na, wansurna wa la tansur alayna, wansurna wa la tansur alayna, warfa'na wa la tad'na, warhamna wa la tu'adhibna, warhamna wa la tu'adhibna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.